Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, siku ya leo tuko hapa mkoani Singida. Baada ya Dodoma tumeenda Tabora, Tabora tumekuja hapa Singida. Lengo na makusudi ni kukuhabarisha na kukufikishia habari kemkem, lakini bila kusahau kwamba tunafika kila mahali. Tukiwa tunamaanisha kwamba viongozi wameongea mengi kuhusiana na azimio lililofanyika pale Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini bila kusahau kwamba wadau mbalimbali wameongea. Sasa tupo kwa wananchi, ndugu zetu hapa Ikungi, wana mengi ya kuongea. Wao wameona vipi au wao wanaonaje au wamelipokeaje ili azimio la tarehe 18 na tarehe 19 lililofanyika pale Dodoma, kumpitisha mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Nchimbi kwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi msimu huu wa 2025 katika uchaguzi mkuu. Wewe baki hapa hapa kufuatilia SNADAREAL TV ili tuendelee kukujuza na kukuhabarisha mambo kemkem yanayotokea hapa. Mimi ni Evidence Mganyizi wa SNADAREAL TV. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, bado tuko hapa hapa. Tumekutana na dada yetu hapa ambaye ni mteja, amekuja kuchukua bidhaa hapa sokoni, lakini tukaona tusipite hivi hivi pasipo kumsalimia. Dada yetu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani dadangu?
Kwa majina naitwa Dorothea Andrew Marwa.
Wow, dada Dorothea. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano kadha kadha na watu mbalimbali. Wewe kama mwananchi wa hapa Ikungi na Mtanzania wa hapa hapa Singida, umepokeaje baada ya Rais Samia kuteuliwa kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi?
Kwa mimi nilipokea kwa furaha sana, kwa sababu nafahamu mama ndo kila kitu katika familia. Asipokuwepo mama kwenye familia, mambo lazima yaharibike. Kwa hiyo nina imani mama akiendelea kukaa pale, mambo mengi mazuri yataendelea kuwepo na yataendelea kufanyika, kwa sababu nafahamu mwanamke kama mwanamke anafahamu mambo mengi katika nyumba kuliko baba. Najua mama akiendelea kuwepo kwenye kiti hiki cha urais, nafikiri hata yale ambayo bado hajayapekua mule ndani yote yataisha na yatakaa sawa.
Dada umetupiga kweli kweli wanaume. Kwa hiyo mama anaweza.
Mama anaweza.
Mna imani naye?
Tuna imani naye 100%, kwa sababu asilimia kubwa sisi wa mama ametufanyia mambo mengi ambayo kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiumia. Tulitamani sana akae mama kwa muda mrefu, hata hiyo mitano bado tunataka iongezeke iwe mitano zaidi ya 25, kwa sababu mama kama mama lazima atatuangalia sisi wanawake kwa ukaribu, na anafahamu changamoto tunazozipata kama wanawake, kwa kuwa na yeye ni mama.
Wow, sisi tunashukuru sana dada yetu kwa kutamatisha neno moja tu kwa Watanzania, unaweza kuambia nini?
Watanzania wote ninachowaambia na ninachowashauri, Watanzania wote tumpeni mama kura za ndio mwaka huu 2025.
Wow, asante sana dada Dorothea, umefurahisha sana kwa kweli, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Nashukuru pia.
Asante sana. Bado tuko hapa hapa kwenye soko letu la Ikungi hapa mkoani Singida. Mamangu, karibu sana. Naomba ujitambulishe majina yako, wafuatiliaji wa SNADAREAL TV wapate kukufahamu.
Ndio, mimi naitwa Eda Joram.
Oh, Eda Joram, naona una furaha sana. Asante. Mamangu, siku ya leo sisi tumewatembelea, tunataka tujue, tufahamu. Nyinyi kama Watanzania au wafanyabiashara wadogo wadogo, mmepokeaje azimio lililofanyika kule Dodoma kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika 2025 mwaka huu, kwamba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameteuliwa tena kuwa mgombea pekee kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nyinyi kama nyinyi mmepokeaje?
Tunashukuru mama kuendelea kututetea, maana kama sisi hapa zamani tulikuwa tunauzia kwenye soko dogo sana, tumebanana, lakini leo ametupa jengo zuri, tunafanya biashara zetu kwa uhuru.
Wow. Kwa hiyo nyinyi mnasema kweli mama anastahili kupeperusha.
Anastahili aendelee.
Wow. Wewe kama wewe binafsi sasa unaona mama amekugusa wapi zaidi ukiachana na hapa sokoni? Wewe mama amekugusa wapi zaidi?
Mimi amenigusa upande wa mama kumtua ndoo kichwani.
Okay.
Ameleta maji, tunaendelea yani na mambo yetu vizuri kwa sababu maji yapo karibu. Zamani tulikuwa tunateseka kuhusiana na maji, tunaenda kuyatafuta mbali, tunachukua muda mrefu. Ndio hilo nililoliona mimi zaidi.
Wow, hiyo ni nzuri sana. Kwa lugha nyingine amerudisha heshima ya familia.
Ndio.
Asante sana mama yetu.
Haya.
Sisi tunakupongeza na tunakushukuru kwa ajili ya mahojiano haya, lakini pia usiache kuyasema haya mema aliyoyasema mama na aliyoyafanya mama.
Sawa.
Asante sana.
Haya.
Okay, karibu mama kwa kujitambulisha majina yako.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Hawa Athumani Sungiti.
Okay, mamangu Hawa. Nyinyi kama wafanyabiashara wadogo wadogo mkiwa hapa Ikungi, nyinyi mmepokeaje azimio lililofanyika tarehe 18 na 19 kwenye mkutano mkuu wa CCM kumpitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba awe mgombea pekee wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025 mwaka huu kwenye uchaguzi?
Nashukuru kwa uwezo wake, kwa maoni yake mazuri, kwa maendeleo yake mazuri. Tunafurahi sana sasa hivi tuko kwenye soko nzuri la Ikungi hapa. Sisi tunashukuru sana, tunaomba aendelee.
Kwa hiyo mmefurahi sana.
Tunafurahi sana.
Okay, hii inamaanisha kwamba mama kazi anayoifanya ni kubwa na nyinyi mmeiona kama wananchi wa kawaida.
Tunamshukuru sana kwa kazi yake, aendelee. Tumeona maendeleo yake, tumeona shule, barabara, sasa hivi tuna umeme hata barabarani. Tunamshukuru kwa kweli kwa uwezo wake. Tunampa hongera sana, aendelee kufanya mambo yake yawe mazuri, nasi tupate maendeleo.
Asante sana. Kwa hiyo mna matumaini kwamba akirudi tena maendeleo yatakuwa ni makubwa zaidi ya haya tunayoyaona kwa sasa.
Nafikiri atazidi sana maendeleo yake, maana analeta mwongozo mzuri.
Asante sana mamangu Hawa. Kwa wewe unaweza ukatoa neno gani la mwisho kwa wanaikungi? Maana tunaelekea kwenye uchaguzi kama hivi. Unaweza ukasema neno gani ama wewe una neno gani la kuambia ndugu zetu hao wa Ikungi hapa?
Mimi neno langu hapa kwa Ikungi, si tunataka kwa mfano hapa kwenye soko letu tuna mapungufu ya soko letu, tunataka tuletee mikopo.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba mama akisikia mahojiano haya ajue kabisa wanaikungi wanampenda, wanatamani maendeleo, lakini pia awakumbuke kwenye swala la mikopo.
Ndio.
Wow, asante sana mamangu.
Aya, tena inshallah.
Basi tukutakie kazi njema.
Nimeyapokea kwa mikono miwili na tunaendelea kumuunga mkono aipeperushe bendera ya CCM na watendaji wake wa kazi kuanzia ngazi ya chini, ina maana vitongoji, wenyekiti wa vijiji, madiwani, wabunge na watendaji wa halmashauri waige mfano wa mama.
Wewe Mama Samia amekugusa wapi kwenye utendaji wake wa kazi?
Kuanzia afya, mahospitali, maji, barabara.
Okay.
Amenigusa.
Asante sana mama yangu kutoka hapa Ikungi, ubarikiwe sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Amina, karibuni tena na kazi njema.
Asante sana. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, bado tupo hapa hapa Ikungi. Nipo na mama yangu. Mama yangu, karibu wajitambulishe majina.
Mimi ni Niki Gideon Kitu.
Wow, mama yangu wa Ikungi hapa. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mahojiano kidogo. Wewe kama wewe au wananchi wa hapa Ikungi mmepokeaje lile azimio la tarehe 18 Dr. Samia kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi uchaguzi wa 2025?
Tumepokea vizuri kwa sababu amechapa kazi nzuri na tunaomba achape kazi tena kama yeye alivyochapa kujenga mashule na mahospitali.
Asante sana. Unamwonaje Dr. Nchimbi, msaidizi wake aliyeteuliwa pia kwa ajili ya kumsaidia mama kwenye haya majukumu?
Yuko vizuri.
Kwa lugha nyingine timu yake imekamilika.
Timu yake imekamilika.
Una yapi ya kusema kwa wanaikungi na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia SNADAREAL TV?
Namshukuru Mama Samia kwa watu wa Ikungi tulivyojengewa, taa za umeme ziko barabarani na madarasa na mahospitali.
Wow, asante sana mama wangu, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Tukukaribisha tena SNADAREAL TV.
Asante.
Kuna dada anakunywa na supu hapa. Na tuna dada yetu hapa anakunywa supu. Tumeona tusipite hivi hivi. Wewe unasemaje kwa mama?
Mitano tena.
Wow, asante sana dadangu mzuri. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, tumekutana na vijana wenzetu hapa, tukaona si vyema kupita hivi hivi. Tupige story mbili tatu. Kakaangu samani, unaitwa nani?
Ase naitwa Samuel Zakayo Mwaka.
Wow, wewe sisi tumeona mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameteuliwa kwa mara nyingine tena kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi 2025 katika uchaguzi huu kiti cha urais. Wewe una yapi ya kusema?
Ase mimi na shepti kwamba afanikiwe na hongera na nataka agombee kwa sababu tumeona kuna maendeleo yametokea hapa wilaya yetu ya Ikungi. Zimejengwa hospitali mpya, shule mpya. Kuna maendeleo mengi tu yamefanyika hapa ambayo barabara zinatengenezwa, ambapo hata akipata nahisi kama atamalizia maendeleo mengine yanayofuata huko mbele.
Okay. Wewe unamwonaje Dr. Nchimbi anayemsaidia katika kiti cha makamu wa rais aliyeteuliwa?
Yuko vizuri. Naona anachapa kazi na yuko vizuri, anamsaidia mama yetu.
Wow, asante sana. Kwa neno moja kwa Wanaikungi na Wanasingida wote wanaofuatilia muda huu, unataka useme nini? Au ungepata nafasi ya kupresent pale mbele ya mama, ungemwambia nini?
Mimi ningemshukuru tu. Ningempa pongezi zake za dhati kwamba anafanya vizuri. Anatuongoza vizuri sana.
Kaka habari?
Asante salama kiongozi.
Mimi ninaitwa Evidence Mganyizi wa SNADAREAL TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas Hosea Mngwami Lisu.
Lisu kama Lisu. Safi sana. Wewe una yapi ya kusema? Tumeona mama yetu ameteuliwa kwa mara nyingine tena na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya chama kwenye uchaguzi wa 2025. Una yapi ya kusema?
Ase mama, sisi mama aliko huko tunamwomba kabisa atusaidie.
Ndio.
Mama tunampenda kabisa. Na sisi tunataka yani aongoze miaka 100. Ila vijana tunapata shida sana hasa Ikungi hapa.
Okay.
Vijana hawana kazi yoyote. Yaani wanarukaruka. Yaani kwamba tunagomana kila siku, tunapasuana, tuna mangeo kila siku hapa Ikungi. Ni vita tu. Tunamwona mama, tuangalie sisi hapa vijana hapa Ikungi. Tunampenda mama yetu, kura tumepiga na tuna vitambulisho vyetu.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, bado tupo hapa hapa Ikungi. Tuko na baba yetu hapa, tumekutana naye. Tuko na si vyema tupite tupate hata hekima za wazee wetu. Baba yangu, karibu jitambulishe majina yako.
Asante mwandishi wa habari.
Naam.
Majina yangu naitwa Muna Balima, ni mkazi wa Ikungi. Hapa niko nyumbani.
Wow, bora hapa tumekukuta nyumbani. Wewe kama mwana Ikungi, tumeona mama kwenye azimio la tarehe 18, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amepitishwa kuwa mgombea wa tiketi cha Chama cha Mapinduzi. Wewe kama mzee wetu una yapi ya kusema au una maono gani katika huu uteuzi uliofanyika na Chama cha Mapinduzi pale Dodoma?
Uteuzi nimeupokea kwa mikono miwili na nafikiri ni wote ambao tunakutana nao tukizungumzia tulivyokuwa tunautazama mwenendo wa Dodoma, wote wanazungumza kwamba tumeupokea vizuri, na mama kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimepiga hadi trick, kwa maana wamemchagua au kumteua mgombea wa urais kwa uchaguzi unaokuja. Wamempata makamu mwenyekiti wa taifa kwa upande wetu wa bara Mzee Wasira, kimempata na mgombea mwenza wa urais kwa mwaka 2025. Kwa hiyo hiyo ni hat-trick kwa watu wa mpira wale wa Barcelona na Real Madrid wanafahamu.
Ni kweli. Wanaelewa. Asante sana. Unamwonaje msaidizi wake Dr. Nchimbi ambaye pia ameteuliwa kuwa makamu wa rais msimu wa 2025?
Mwenyekiti Daktari Nchimbi namfahamu vizuri, ni kijana aliyeanza kusoma kupata elimu yake Utemini na mimi nikiwa Singida. Amekuwa mwenyekiti wetu wa taifa wa Umoja wa Vijana, amefanya mengi. Tulikuwa na kona moja pale kati ya Morogoro Road na Lumumba, kulikuwa na jengo linaitwa la Umoja wa Vijana. Sasa hivi ukienda pale, mtu ambaye hajafika Dar es Salaam kwa muda mrefu, Dr. Nchimbi alianzisha huo ujenzi na kuna jengo kubwa ambalo Umoja wa Vijana Tanzania wa Chama cha Mapinduzi kwa maana UVCCM wanafaidika nao. Kwa hiyo ni mtu makini, tunamfahamu akiwa mbunge wa Songea, tunamfahamu akiwa waziri kwenye wizara mbalimbali, na hatimaye akaja kwenda Brazil kuwa balozi wetu, na sasa hivi amerudi akachaguliwa na mama kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi anamchukua tena, nafikiri baada ya kufanya vizuri anataraji awe makamu rais wa kwake, na nategemea kwamba tuna wasiwasi kwamba Chama cha Mapinduzi kitashinda uchaguzi wa 2025. Hii iko dhahiri, mabarabara yamejengwa, mahospitali yamejengwa. Kama Ikungi tumepata hospitali ya wilaya, kituo chetu cha afya kimekarabatiwa, mashule ya sekondari yamejengwa. Zamani sisi Ikungi tulikuwa tunafaulu watoto watatu wanaenda sekondari, na sekondari nyingi zilikuwa Moshi. Sasa hivi shule, sina takwimu vizuri, lakini kuna shule nyingi za sekondari katika tarafa yetu, ama tuseme katika wilaya yetu. Na kazi kubwa hii imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni mama wa kuigwa na tutarajie mema kwa uchaguzi unaokuja.
Asante sana baba yetu, tunakushukuru kwa ushirikiano wako pamoja na kutupa haya maono yako.
Amina. Na nawashauri wana Ikungi waegemee kwenye Chama cha Mapinduzi, wasiende kwenye vyama vya porojo. Nyumba haijengwi na maneno, nyumba inajengwa na mchanga, tofali, sementi na kila kitu kinachohitajika katika nyumba. Nyumba haijengwi na porojo na midomo. Amina.
Asante sana baba yetu.
Asante.
Asante.